Rasmi mjadala umefungwa, mjadala ulikuwa unahusu wachezaji wa kigeni, idadi ya wachezaji wa kigeni. Wapo ambao walikuwa wanazungumza namna ambavyo wanahitaji idadi ya wachezaji wa kigeni iweze kupunguzwa, lakini kwa upande wa pili wako ambao walikuwa wanahitaji idadi ya wachezaji wa kigeni isalie kama ilivyo, idadi ya wachezaji 12. Na pia nikukumbushe tu kitu kimoja, kwamba kulikuwa kuna kikao cha kamati ya TFF pamoja na vilabu mbalimbali. Mengi yalikuwa yakizungumzwa kuhusiana na masuala ya kanuni, na kanuni ambayo ilikuwa inazungumzwa hii ni mojawapo, ni kuhusiana na kanuni ya wachezaji wa kigeni, mustakabali mzima uweze kujadiliwa. Je, idadi ipunguzwe au iongezeke? Ikabaki kuwa sitofahamu, lakini rasmi rais wa TFF Wallace Karia tunamzungumzia ameweza kuweka wazi rasmi ni kwamba wachezaji wa kigeni idadi yake itabaki kama ambavyo ilikuwepo, kwa sababu wao wanajua faida ya wachezaji wa kigeni kuweza kuwepo kunako soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni imesaidia kutengeneza vilabu vyetu kuweza kufanya vyema kunako michuano ya kimataifa kwa kiasi kikubwa. Ujio wao umeweza kuongeza ushindani mkubwa pia kwa wachezaji wa ndani na kufanya vyema zaidi kunako michuano ya kimataifa. Hivyo idadi itasalia ile ile kuwa wachezaji 12. So mjadala umefungwa. Kwa yeyote ambaye alikuwa anatamani kujua mustakabali wa hili jambo, mwafaka umefikia wapi, mwafaka ndio huo umeweza kufikiwa. Idadi ya wachezaji 12 wa kigeni utasalia hivyo kwa mustakabali mzima wa ligi ya Tanzania bara ili kufanya vyema zaidi michuano ya ndani, lakini zaidi michuano ya kimataifa. Asante kwa kuichagua Mtanange TV na kuitazama. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Lakini asante ambaye bado hujasubscribe lakini bado unatufuatilia, na kuomba tu uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.